Swali linasema ni kwamba bwana alioa mke wake kisheria na wakakubaliana mahari kama kawaida, lakini mahari yale hakulipa yote, alilipa robo ya mahari au nusu ya mahari au kiasi cha mahari, lakini hakumalizia yote. Kwa bahati mbaya mkewe yule akatangulia mbele za haki, yani akafariki. Na bahati mbaya zaidi na wazazi wake wawili nao vile vile wakafariki. Lakini baadhi ya ndugu zake wako hai. Sasa je, mahari haya anayalipa? Na kama anayalipa anampa nani? Je, anawapa ndugu zake au anampa nani? Sasa jawabu, kwanza, nilipokuwa kwenye gari nilikuwa na nakili maneno ya shekhe wetu Shekhe Muhammad Ayub, Mwenyezi Mungu amrehemu, wa Shamsia Tanga Utamta. Alikuwa akisema, anasema kila kitu kina nguzo zake. Si kuna nguzo za Uislamu na kuna nguzo za swala. Kila jambo lina nguzo zake. Kwa hivyo na ndoa pia ina nguzo zake. Moja ya nguzo ya ndoa ni mahari. Yaani kama hakuna mahari hakuna ndoa. Na ndio maana Mungu anasemaje kwenye Qur'ani? Wa atuhunna ujurahunna faridha, wapeni mahari yao ni lazima. Sehemu nyingine anasemaje? Wa atu nisaa sadukatihinna nihla, wapeni mahari yao ni vipambo. Kwa hivyo mahari ni lazima, na mahari hii ni haki ya nani? Ni haki ya anayeolewa. Kwa ibara nyingine nzuri, ni haki ya mwanamke, ni haki yake. Basi hata kama wazee wazazi ndio wasimamizi, kwa sababu labda kama binti ni mdogo na nini, lakini bado ni haki ya binti, ni haki ya mke. Kwa hivyo mahari haya ni haki yake. Anapopewa haya mahari anayamiliki, yani kinakuwa kitu ni chake. Kwa hiyo huyu mama aliyefariki, haki ile bado ni haki yake, hata kama amekufa ni haki yake. Na mume anakuwa anadaiwa, na mume anakuwa anadaiwa. Kwa hiyo baada ya kufa haki ile haiondoki wala deni lile halikatiki. Kwa hiyo mume ni lazima alipe mahari ya watu yaliyobakia. Na kwa kuwa ile ni haki ya mke na mke ameondoka, inakwenda kwa wale wanaomrithi mke. Sasa wanaomrithi mke nambari 1 ni wazazi wake wawili, taban na mume na watoto wake. Hawa kama ni wazima, mahari yaliyobakia yanapewa hawa, baba na mama na watoto wake, wanarithi kulingana na viwango, na mume naye ana kiwango chake vile vile, kwa sababu inakuwa tena sasa si mali ya mume ile, mali ya mke imekwenda kwa wale wanaomrithi mke. Sasa tunakwenda kulingana na daraja. Wazazi hawapo, watoto hawapo, kuna kaka zake waliozaliwa naye tumbo moja, ima baba mmoja au mama mmoja. Hawa nao hawapo, tunakwenda waliopo, kama ni maami, kama ni baba wadogo, hawa wana haki yao. Kwa hivyo, kwa ibara nyingine fupi, mahari haya lazima yalipwe na yanakwenda kulingana na daraja ya wale watu waliokuwa karibu na maiti. Kama waliobakia ni kina ami, ni wajomba, basi zitakwenda kwao kulingana na wale ambao watakuwa wako hai. Kama mmalizika wote, basi hayo ni masala mengine na hatujaulizwa masala hayo. Wallahu a'lam.